Allah ametoa challenge katika aya hii kuwa yeye ndiye anayeleta mchana na anayeleta usiku, na havileti hivi kwa bahati mbaya. Ndiye maana akasema, mnaonaje Allah akiuleta mchana ukawa ni mchana tu mpaka siku ya Kiyama? Ni mtu gani, ni wataalamu gani wanakuweza kuleteni usiku ambao ndani yake mnapumzika? Allah akasema, waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu mnaolala ni starehe. Na hiyo ndio raha ya dunia, sehemu ya raha ya dunia. Wanazuoni wametaja vitu vinne: kula, kunywa, kulala na kufanya mapenzi. Ndio raha ya dunia hiyo, zaidi ya hizo: kula, kunywa, kulala na kufanya mapenzi. Hiyo ni raha ya dunia. Na haya mahitaji ninayoyataja ni mahitaji yetu sisi na wanyama. Wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulban wa fakihatan kathira mataan lakum wa lian'amikum. Kataja zabibu, akataja maboga, akataja tende, akataja misitu, kisha akasema ni starehe yenu nyinyi na wanyama wenu. Nataka usiingiwe na kibri, na mimi nisiingiwe na kibri. Tuna mambo sisi tunachangia na wanyama. Ndiye maana kuna mlango mzima unataja rifqu bil hayawan, huruma kwa wanyama. Yaani Uislamu umewapa mlango mzima unazungumzia mnyama, na sio tu mlango mzima, hata miaka ya 80 tulikuwa na sheria nzuri sana. Huwezi kununua kuku sokoni kwenda unamning'iniza, utakamatwa. Utakamatwa kwa sababu mnyama na haki yake. Sasa Allah alipotaja hivi vitu akasema mataan lakum, ni starehe yenu nyinyi, wal an'amukum, na wanyama wenu.